H Baba hatimaye ametoa tuzo, kampa tuzo Harmonize.
Kampa tuzo tena ya
Kaandaa tuzo
Kaandaa tuzo yake,
nini?
na hajamkabidhi, lakini hiyo tuzo kaiandaa tu mwenyewe, bado kumpa kipa Konde Gang hajaruhusiwa kuingia, hilo kwa kitu.
kaandaa,
Sasa tuzo ya nini?
ushanifahamu, kaandaa tuzo na nimeona amezungumza mambo mengi sana kumuhusu, na ile tuzo ameitengeneza kiukweli, ameitengeneza vizuri Husna. Umeangalia tuzo ina ramani ya nchi kabisa, alafu
Lakini mnamshangaa yule kwenye kutoa tuzo, si alitoa kwenye familia yake au sawa?
Eh.
lakini sasa sio kushangaa kwa hili
Tuzo atoe kwa kwenye familia yake mpaka atoe kwa watu wengine ambao mtu anaonekana kabisa hataki shobo naye mpaka anakuzuia.
Na ile ilikuja kwenye tuzo baada ya Sudi kupitia UHED kufanikiwa kupata sauti yake akitoa malalamiko ya vitu ambavyo amevifanya na malipo aliyopata Konde Gang. Kama utakuwa umefuatilia XXL, lakini pia ukifuatilia kwenye ukurasa wa Sudi, aliweka zile sauti wakati anaongea, anasema namna alivyopoteza pesa kuitetea Konde Gang, kaitaja idadi pale, lakini na malipo aliyopata akataja pale, na sababu za Country Boy kutoka.
Yalikuwa mengi au kidogo?
Amesema mengi na sababu ya Country Boy kutoka kazitaja pale. Kumbe Palm Village bwana mkubwa na Country Boy hawajaitwa hata kwenye stage. Kaongea mwenyewe H Baba kwa Palm Village kwenye show ya Harmonize alipandishwa Palm Village pale eneo
Palm Village ni mtu msanii na mtu.
Si hapa.
kwa na show.
Sasa Palm Village na nani anamtaja na mtu mwingine, ndio maana kwa sijaelewa.
Kwenye show
Palm Village kwenye show ya Harmonize ya mwaka mpya, siku Konde Gang pale walikuwa wanafanya event, lakini kwenye stage aliitwa Ibra, aliitwa Angela, hajaitwa hata
Country Boy hajaitwa. Sasa Palm Village na Country Boy hajaitwa. Ndio maana
sio kuitwa tu, hata kutajwa uwepo wake haukutajwa. Kwa hiyo yeye na Country Boy hajatajwa.
Twende Dar es Salaam.
Inakuwa muhimu sana ile.
Ku recognize. Hasa ngozi nyeusi sisi. Yaani nimekuja sehemu huja recognize.
Wewe MWIJAKU afike sehemu afu hamjamtaja, MWIJAKU anaondoka.
Ai,
kwanza thubutu, atanyanyuka tu, watu wajue kama yupo, atapita, atapiga mikelele watu
lazima tenda wani nitajukwaa makusudi.
Ninachozungumza kuhusiana na H Baba wakati anazungumzia hiyo tuzo ambayo atakiwa kumpa Harmonize ni hii hapa.
nakujua.
Na zawadi kwa sababu ya Harmonize, na zawadi kwa sababu ya Diamond Platnumz, na zawadi kwa sababu ya Alikiba. Hapana, hapana. Na zawadi kwa sababu ya Harmonize, na zawadi kwa sababu ya Diamond Platnumz, na zawadi kwa sababu ya Alikiba ambazo ni tuzo. Jamani, hii ni tuzo bora kabisa kabisa. Ukitazama hapo ilivyokaa imependeza sana jamani. Mimi unajua kuna vitu, hebu ngoja kwanza ni wanafanyaje hivi? Kuna watu wangepewa tuzo wanaiweka design afu wanalala. Sasa na mimi nimempa msanii ambaye ninamkubali, na mimi naishikilia hivi, nalala kidogo. Bana jeshi, ongeza juhudi mwanangu sana hapo ulipo, kaza kaza kabisa, mziki usogee, mziki wetu, tasnia yetu ya sanaa ikue.
Ushanifahamu eh?
Alafu taarifa zako za H Baba basi.
Sasa Husna. Sasa swali likaja
Umezichoka.
Mm.
Hana kipya.
kwamba je, kule Konde Gang hii tuzo ambayo yeye ameiandaa kule Konde Gang vipi wataipokea?
Mm.
Na niyo safari ambayo ilipelekea mpaka kumtafuta meneja Mchopa kutoka kule Konde Gang, na haya ndiyo majibu yake.
No, kwa nini tusipokee tuzo? Hamna tatizo lolote ambalo linaendelea na H Baba. H Baba ni mtu wetu wa karibu, ni mshikaji wetu, ni brother, ni legend. Atabaki na heshima ile ile ambayo tumekuwa tunampatia kila siku. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yetu na H Baba. So kama akija na tuzo, tuzo tutaipokea kwa mikono miwili. Yes, hakuna tatizo lolote. Hata hapa napozungumza na yeye kama dakika 2 zilizopita nimetoka kuongea naye kwa muda mrefu sana, tulikuwa tunapiga story.
Umeelewa eh?
Na ni safari.
Kwanza kwenye na hapo hapo kabla ya na kuna jambo la kujifunza hapo.
Mm.
Kuna jambo la kujifunza. Meneja anavyozungumza na MWIJAKU anavyozungumza.
Haipokelewi. Meneja ameongea, unajua meneja lazima equalize. Nakwambia. Siku zote
Wewe na meneja kwenye game.
kweli
Meneja kuipokea hii tuzo atakuwa amefanya la maana sana. Ndio atamaliza hii story.
asipokee.
Asipoipokea yule atampa nani, ataendelea.
Bye. Tuendelee.
Mijadala itaendelea. Haijapokelewa itaendelea. Alafu wale Konde Gang watakuwa ni watu wakubwa waliowakubali bifu na H Baba la kitoto.
Na afu no, haina haja ya bifu, unampunguza.
Sasa ndio inabidi wapokee.
Wasipokee.
Ndio mada itaendelea.
Mimi naomba nisaidie.
Wasipokee kwa sababu jana
Kabla ya jana, naomba nisaidie. Kwa mujibu wa majibu ya meneja yuko.
Matatizo.
Na wewe ni mmoja kati ya familia kule, si ndio? Anachosema meneja na unachozungumza na wewe, kipi cha kuondoka nacho, kipi cha kubeba?
Cha kwangu.
Wewe sikiliza.
Meneja anaongea kwenye level ya juu.
Eh.
Kwa sababu wakati
Ah, wewe unaongea chini.
Wewe unaongea kwenye level ya chini.
Level ya chini.
Kwa hiyo wewe na meneja nani mkubwa?
Wewe tuchukue level ya chini.
Meneja yuko juu.
Meneja yuko juu.
Meneja anaogopa.
Basi tunachukua la meneja.
Basi tunachukua la meneja.
Sitaki. Na mic tunazima.
Tunachukua la meneja.
Haiwezekani meneja aseme hatuna shida naye afu kutulishia.
Alafu wewe uko na shida.
Na mwisho wa siku tulimuuliza wewe ni nani kule, akasema ni mwanafamilia.
Akasema mwanafamilia.
Kwamba hana position yoyote. Sio ulivyotuambia? Sasa unatuambia mimi tuchukue neno lako.
Sisi ndio nakupeni za ndani.
Ah, shida za ndani sio za nje
Meneja
Msemaji wa maisha.
Meneja hawezi kuzitoa. Kwanza unajua sababu ya H Baba mpaka kuandaa tuzo hiyo unajua? Ngoja, unajua?
Hatujui, tuambie.
Ndio sababu.
Tuambie sababu.
Sababu ilikuwa hivi. Ile bwana wakati yuko Mwanza alikuwa anayafanya kuyafanya yale.
Si ndo akaunfollow watu sijui nini.
Akafollow watu, akafanya mambo yake, akawa anampromote Mwambino. Akawa amepostiwa ambaye utakuja kwenye show ya Mwambino.
Mwambino ndo nani?
Akajilipia tiketi mpaka kufika huku, Mwambino akamnyima, akanyimwa tiketi.
Mwambino ndo nani?
Mwambino mjua, utamjua tu. Mwambino akamnyima tiketi ya kwenda kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika hapo. Baada ya kuona Mwambino amemnyima tiketi, kuna mtu mmoja akamwibia siri, akamwambia wewe mtafute DC, DC kapewa mialiko mitano, ongea naye akupe. Yule bwana akawa ananitafuta mimi, ananipiga mimi, nikamkataa, nikamblock. Baada ya kumblock akasema sasa huku sikate, huku nimetupwa, huku nimetupwa, kwa sababu mwisho wa siku katumika, halafu hamna hata mwaliko hajapewa, kadi tu ya kuingilia pale hajapewa. Ameambiwa bwana, ukitaka lipia. Walopewa kadi wale walopostiwa na Mwambino mwenyewe.
Kwa nini wamemnyima sasa?
Ngoja, ana umuhimu manake. Wakaambia walopewa kadi walopostiwa na Mwambino mwenyewe. Akaona hapa gia nifanyeje hapa, nirudishe gia, nichange gia angani. Haraka akaenda Kariakoo gerezani. Akaenda akachonga nani ile tuzo yake, akaja akamposta akasema namtoa tuzo, najiandaa kumpa tuzo Harmonize. Lakini nikwambie kitu kimoja, Konde Gang haina shida na H Baba. H Baba ni mtu mdogo sana. Ndio maana wao hata hafanyi chochote, wao watampenda, ila wamempunguza. Hichi tunachokuona wamepunguza. Mtaambie kuanzia leo kama atakuja na picha, current picha iko na Harmonize sasa hivi. Nakupa shilingi 200,000. Hapa hapa. Current picha sasa hivi.
Wewe ushahidi vingi hujafanya.
Nakupa 200,000.
Mpaka kutembea bila nguo barabarani.
Na kuahidi current picha haonekani.
Kwenye ahadi MWIJAKU sishtuki.
Hajawahi.
Tumekusubiri si barabarani upite
Sana.
Watu wamekusubiri mwingi walikuwa wanaenda.
tukuone, hujatokea.
Niheshimu katiba.
Katiba gani?
Wewe katiba hii.
Wewe
Wewe wakati unaongea ukujua kama ni katiba.
Wewe si ahadi umeitoa mwenyewe.
uliingia kwenye gari yangu, uliona nguo nilizoziandaa za kutembea matembezi.
Ah, hebu twende bwana.
Husna, jana nimeona Young Africa, Young African.